Iamini.
Simba tunaanza na sare ya bila. Unaelewa maana ya kwanza? Yaani tunasema kuna at least, at most.
At least at most.
At most. Unaposema at least, starting from here to there. At most maana yake starting from up to nini? To low. At least maana yake from low to nini? To high. Kwa hiyo starting point ya Simba ni kuanzia sare ya bila bila, tunatafuta matokeo ya point 3. Lakini Yanga starting point yao kuanzia goli 2, wanafungwa kuanzia goli 2 kwenda juu.
Bibi anakutazama viongozi wa Young Africans, wazee wale. Wazee wale.
Wanitazame, mimi sina bashiri. Kwani Ally Kamwe kila siku anabashiri? Wasije wakataka bilioni 10 kwangu kwa sababu hoji bika tutukana katuambia tunafungwa. Kufungwa lazima wafungwe. Umeelewa? Maana sasa hivi wanatafuta hela za kulipalipa mishahara.
Ah, kina nani tena?
Kiongea kidogo tu. Usishangae hapa, oh GB tunataka milioni 10. Kwa sababu umetuambia sisi tunafungwa. Kufungwa kesho lazima Yanga afungwe kutokana na uhalisia wa home advantage ya MC Alger na Yanga timu, uhalisia wa timu yao. Mimi ningekuwa ile timu ya mwaka jana sina shaka ile timu hadi ugenini ilikuwa inapata matokeo.
So hii
Lakini timu hii mbovu. Wewe unafungwa na Tabora. Tabora. Unafungwa na Azam mbovu. Azam si tumeitia ngapi Zanzibar? Chuma 2-0. Sasa wewe unakuja kufungwa na Azam.
Simba Sports inashuka dimbani dhidi ya Constantine kwa mwalimu Fadlu Davids. Unaona Simba Sports katika hatua nzuri kule ugenini kupata angalau sare au pointi 3.
Nakwambia sisi we start with what? We say 1 point. Sisi tunaanza na point 1, alafu tunatafuta sare. Yaani mpaka sasa point 1 tunayo. Tunaenda kutafuta matokeo ya point 3. Akikaa vibaya tunachukua point 3. Lakini lengo letu, target yetu ni point 1.
Katika
Point 1 na hizi 9 za huku nakuwa na 10 tushafuzu. Kwani sisi tushawahi kufeli makundi? Simba haijawahi kufeli makundi. Tangu tuanze kucheza mchezo wa makundi hatujawahi kufeli. Tukiingia makundi hujue tuko robo.
hii sio labda kuwepo nchi moja mnaweza mmoja akacheza mechi yenu.
Hawana uwezo huo. Hawana uwezo huo. Yaani uwezo wa kucheza mechi yetu hawana. Walitaka tupande ndege moja lakini tumestuka tukaacha.
Kwa nini mmeshtuka GB?
Tumestuka tu. Sisi tuna game plan yetu na wao wana game plan yao. Sasa tupande ndege moja, wao wameondoka lini, sisi tumeondoka lini?
Wewe mmeondoka Jumanne, nyinyi mmeondoka.
Sisi tumepitia Ufaransa, wao wameenda moja kwa moja, wamepitia Ethiopia wameenda moja kwa moja. Sisi tumepitia Ufaransa, timu imeenda Ufaransa. Ufaransa ndio wameshuka Algeria. Kwa vitu vile tofauti, sisi tuna hela.
Kwani tajiri yao hawana hela?
Ne?
Tajiri yao hawana hela.
Anazo, lakini inawezekana matumizi. Unaweza ukawa na hela afu usijue kutumia. Sasa si bosi wetu ana hela afu tunajua kutumia. Anajua kutumia.
Kuna sitofahamu GB 64 kuhusiana na Yusuf Kagoma kufuta picha zake za utambulisho wa klabu ya Simba. Zote wenyewe wanakwambia anaweza akaenda upande wa pili. Wanajinasibu hivyo. Walikuwa na mikataba yote ya saini mpaka kila kitu wanacho.
Unajua, ngoja nikwambie. Yusuf Kagoma hajafuta picha za Simba tu peke yake. Yusuf Kagoma amefuta post zote. Inavyoonekana kuna mtu ameichezea simu yake, posti zote zimefutika.
Mchezea nani GB?
Sijui, inawezekana bibi wake au nini, kaamua afute posti zote. Hajafuta posti za Simba, angefuta posti kama angekuwa na ugomvi na Simba, angefuta posti za Simba tu. Lakini amefuta zote, posti zote. Kwa pale uwezo ukasema ana ugomvi na Simba, sababu amefuta posti zote. Posti pale ukiangalia si zero. Kwa hiyo posti zilijaza Simba tu. Sisi watu wa mitandao tunaelewa kwamba kuna mistake imefanyika katika uchezaji wa simu, ndio posti zimefutika.
Unaiona Simba ikishika nafasi ya ngapi kwenye kundi lako?
Sisi tunaongoza. Kwenye kundi mpaka sasa hivi tunaongoza, kwenye ligi tunaongoza, timu ya wanawake inaongoza. Yaani si kila sehemu tunaongoza. Ukija kwenye golikipa wetu anaongoza kwa clean sheet. Mchezaji aliyochukua zawadi nyingi, tuzo nyingi za mwezi anaongoza Jean Ahoua. Wachezaji walioongoza man of the match ni wa Simba wanaongoza. Kila kitu, yani sisi tunaongoza ongoza kwa ubora wa uongozi. Viongozi wetu wanaongoza, ni viongozi bora.
So, wale wenzenu hawana viongozi bora?
Kwa mashabiki, kwa wasemaji wa mtaani tunaongoza sisi kina GB 64. Hakuna msemaji anaweza.
Wale wenzenu hawana viongozi bora?
Uongozi uko wapi? Uongozi bora huwezi ukadaiwa daiwa ovyo, kafu, unafukuza fukuza walimu ovyo. Uongozi bora sio mchezo.
Tumalize na hili. Mara papo akatokea Ally Kamwe. Ameshinda mechi ya kesho. Una nini la kumwambia?
Wakishinda nitampa hongera. Nitampa hongera, lakini ni ngumu. Yaani ni sawa sawa na ngamia kupenya kwenye tundu ya sindano. Yanga kushinda kesho ni sawa sawa na ngamia kupenya katika tundu ya sindano.
Shukrani sana.
Asante sana.